Shalom washindi. Amina. Napenda kuwashuhudia kwanza na kushukuru mchungaji. Namshukuru Mr. and Mrs. Alois Mapunda ambao wameniongoza kuja katika kanisa lako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli mimi mwenzenu hapa niwashuhudie, wakati mchungaji asema tutubu, tutubu, Roho Mtakatifu alinishukia. Mimi nina miaka mingi ya wokovu, na miaka 33, huwa 34. Lakini nimeishi kwenye matatizo magumu sana bila kupata ufumbuzi. Kumbe unaweza ukawa umeokoka, unaishi na matatizo hata ya kuue kama hujapata mchungaji sahihi. Haleluya. Kwa hiyo nawatia moyo, mko katika, mna mchungaji aliye sahihi ambaye ana Mungu, ana nguvu ya Mungu, ana macho ya rohoni. Haleluya. Nitawashuhudia. Mimi hapa nimepita kwenye majaribu magumu. Wakati mchungaji akiongea hapa, nikapata ghafla Roho Mtakatifu akaniambia nitubu dhambi yangu moja ambayo katika miaka 33 nilikuwa sijawahi kuigundua. Mimi hapa babangu alikuwa sub chief. Nabidi nieleze. Babangu alikuwa sub chief, alioa wanawake 30 na sisi watoto tupo 90, lakini sasa hivi wamekufa kufa. Haleluya. Wanawake 30, watoto 90. Nataka niwaambie, huyu babangu alikuwa mdhulumaji. Wakienda huko vijijini, akimpenda mtu, kwa mfano binti hapa akikupenda, anasema leo tunaondoka wote, unataka utaki, unachukuliwa. Hapo hakuna kutolewa mahali, hakuna kufanya nini. Kwa hiyo ilikuwa roho ya udhulumaji ambayo babangu mzazi alikuwa anafanya. Amefanya udhulumaji huo ambao umetusababisha na sisi watoto kuingia katika jaribu. Aliyokuwa anafanya mabaya yale, baba yetu anadhulumu, anachukua wa mama zetu kama watumwa tu. Wanawake 30 sio mchezo, hakuwatunza. Sisi wenyewe tumekulia shida. Kwa hiyo alikuwa anaburuzwa tu, akikutaka na kuchukua kwa lazima. Hivyo hivyo, hiyo roho anayoongea mchungaji hapa ni kwamba inatembea. Ndio maana Mungu amempa mafunuo ya kuombea familia. Hiyo roho inatembea. Baba yetu sisi watoto wake tuliozaliwa, mabinti tulikuwa wengi na wavulana wengi. Ile roho ule ubaya aliyofanya baba yetu ule ulitujia na sisi watoto. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mimi hapa ni mmoja wapo, wako na ndugu zangu wengi tu. Mimi hapa ni mmoja wapo. Nilikuwa nimesoma kidogo sana, sio sana. Tulikuwa Songea huko. Siku nyingine tumepita kwenye nyumba ya baba mmoja, mtu mzima tu, ana hoteli yake nini. Tulipita na mimi na mwenzangu mmoja Muhehe. Akatuangalia akasema, yani mabinti wazuri nyinyi na watamani, mmoja wenu lazima nitamuoa. Hatumjui, hatujui. Kwa kweli yule baba alienda kwa waganga akaimbilizia. Mimi nikawa ndio nimepata bahati mbaya. Siku naajiriwa mara ya kwanza mwaka 81, nilikutwa tu appointment ya kwanza na kwenda Songea. Na nilivyofika Songea tu, yule baba nilimwona siku hii moja moja kwa moja nikamfuata pale alipokuwa Upenuni. Mnanielewa? Manake alienda kwa waganga akaniimbilizia, nikaenda kule akanichukua akanioa bila mimi kumwambia. Hajawahi kuniambia nakupenda. Kama alivyokuwa na waburuta wazazi wetu, mama zetu, ndivyo alivyoniburuza na mimi. Akaniburuza, nimekaa kwake miaka 10, nikazaa watoto watatu. Hakuna kujionyesha kwa wazazi, hakuna kufanya nini. Nikaishi kama mtumwa fulani, maana sikumpenda jamani. Hivi mtu hajawahi kuambia hata nakupenda, wala hata kwa wazazi wako. Hata kwa wazazi wako hajawahi kuonekana kutoa hata 100, mpaka wamekufa hawajui. Kama alivyokuwa anafanya baba yetu, na sisi hivyo hivyo watoto wake tumepita kwenye magumu hayo. Kwa hiyo nimekaa hapo, nikakaa miaka hiyo 10. Neema ya Mungu ikanijia mwaka 90, nikaokoka. Nilivyookoka nikafumbuliwa macho. Bwana Yesu asifiwe. Shikeni sana wokovu, ni neema ya tofauti. Ndipo nikafumbuliwa macho kwamba hivi nimenyanyasika, binti mzuri, halafu nilikuwa mzuri, kila mtu ni mzuri. Ha? Yeah, nilikuwa nimejaajaa, nimependeza, pretty girl mzuri. Ha, nikabebelewa bila utaratibu. Nimezaa watoto 10, wazazi wangu hawamjui mpaka amekufa, hawakuwahi kujua. Kwa hiyo nimetumikishwa hapo. Jamani, nawaambieni, Tukae vizuri na wokovu. Haya, nimekaa nimeokoka, kumbe kuokoka tu haitoshi. Nataka kusisitiza hapo. Kuokoka tu haitoshi. Mimi nimekaa 33 years, yani miaka 33 bila kutambua kinachoendelea. Nimeburuzwa. Sikujua cha kufanya. Kwa hiyo hapo bila wokovu ilikuwa 0 90 pamoja na kuokoka. Sasa nilipookoka nilifaulu kitu kimoja tu. Ndipo nikafungua macho kwamba wewe mwanaume, mbona sijawahi kukupenda hata siku moja? Mbona wewe sio wangu wewe? Nilikuwa na mchumba wangu mzuri msomi, yu anaenda huko nje, mimi nimeburuzwa na madawa. Nimelogwa, nikalogwa. Kwa hiyo tukae vizuri na Mungu, nimeburuzika. Yale aliyofanya babangu na sisi watoto tumefanya nini? Tumefanyiwa. Ikaja adhabu nyingine tena watoto. Mwaka 2014 mtoto wangu akiwa na miaka 31. 2014 akaingiwa kama sijui manguvu ya giza nini, akafa. Sana sana kaniambia mama simama vizuri na wokovu, kaniambia mengi, lakini nimepata hasara. Sikujua nini chanzo, lakini mchungaji huyu ndio ametufumbua macho. Tusipoombea familia tulishalogwa huko, ni hasara, tutapoteza watoto. Ni hasara. Inawezekana na wewe huko, inawezekana wewe mwenzangu huko ulishalogwa kwenu, ulishaimbiliziwa manuizio, hujui, unasema umeokoka kweli, umeokoka utafika mbinguni, lakini hasara unayo. Ikaja 2023 juzi tu hapa, mtoto wangu mwingine miaka 37 akafa bila utaratibu. Jamani, si hasara hizi? Akabaki huyo mmoja. Huyo mmoja kuolewa haieleweki. Alitaka kuolewa 2017. Tayari wanataka kuleta mali na wakwe na mkwe na mjua vizuri, wanaandaa ndoa tayari cut off. Sielewi kinachoendelea. Mnaona laana zile zile. Akaja mjukuu wangu kipenzi, nimemlea mwenyewe, mtoto very pretty, yani mzuri kwa kweli. Mjukuu wangu mchungaji ameumbika vizuri, yani vizuri, wanasemaga huyu ni mbena kweli, hasa huyu sio mbena. Nikawa namwambia mjukuu wangu, wewe utaolewa kwa nini? Kwa harusi nzuri, yani nakuomba ujitunze, ufanye nini ufanye nini. Haya, ilivyofika muda yule mtoto ananiambia hivi, bibi, mimi siwezi kuolewa na nani hii na kijana nikafunga ndoa, ni utumwa siku hizi. Mnanielewa? Mtoto siku hizi ni utumwa sana. Nitaolewa na dadi ambaye si mnajua jamani, dadi si mwenye hela. Nitaolewa na mtu ambaye yuko vizuri vizuri, hata kama ni mume wa mtu. Hawa waume za watu sio wasumbufu. Hebu niwasisitize wanawake. Wanawake mliokoka, mimi wanafundisha. Wanawake mliokoka, kuweni na akili kushika wake zenu. Jifunzeni kuwaheshimu, jifunzeni kuwatunza, jifunzeni kuwajali. Huko nje wako watu wako standby. Msipokaa sawa, walokole mna tabia moja mbaya. Yaani unasema atanifanya nini? Huyu ameokoka. Ndugu yangu, shetani yuko kazini. Mshikilie mme wako, mpende, mjali, angalia interest zake, anataka nini. Msiwe mapoyoyo walokole. Waume zenu wataibiwa. Walokole, walokole, I'm serious. Mtaibiwa wanaume zenu, mseme pepo, ujinga wenu. Mnajiamini, huyu ameokoka, tafanya wanachukua wenzako. Kwani wewe una nini cha special? Wenzako wana adabu, wanabembeleza akiwa huko, baba umekula, baba wewe huko toka asubuhi hujampigia mume wako hata kumjulia hali. Kalagabaho mtaiona. Mtalijua jiji wanawake walokole. Mchungaji umenipa mimi, ndivyo nilivyo.
Nakujua.
Kwa hiyo nawaambia wanawake, I'm serious, yani siwatanii. Wanawake mliokoka, mlioolewa, hebu mkaanze kubadilika haraka sana. Tena watu wa nje wajua walokole hawa wajinga wajinga sana. Mme wako ametoka kazini huko, hata umwambie wao baba pole na kazi. Huko tu amekuletea hata kifurushi, unamwangalia tu kama picha. Kwa nini wasiibe waume zenu? Wenzenu wanawajaza baby kuanzia huko, hello baby.
Hey, dadi, nyinyi mnashangaa shangaa, mtalijua jiji. Wanawake changamkeni, mtalijua jiji, mtaibiwa. Kwa hiyo jamani, mimi nina mengi ya kusema. Point number 2 ninayotaka kuambia kwamba mnavyoona watu tuliookoka hivi, mara nyingi tumekuwa maskini, tumelogwa. Yaani wengi wenu tuliotoka vijijini huko, wazazi wetu walituimbilizia. Mfano wangu ni babangu. Babangu nimewambia tulizaliwa 90. Babangu alisema watoto wangu hawakifa ni hasara sana. Kwa hiyo akatuimbilizia kwenye mizimu yake kwamba sisi tusiwe matajiri, tuwe masikini, lakini tuwe wazima wanatuona. Mnanielewa? Inawezekana na kwako hujui. Huwezi kujua. Kwa hiyo tukaimbiliziwa umaskini, mimi nikiwa ndani ya wokovu hivi hivi miaka mingi. Yaani nimejaribu kufanya kila njia nipate angalau hata kacheo hata kanini, ilishindikana kwa sababu tulishafanya nini? Tulishaimbiliziwa, nimeokoka lakini si jui. Ndio nimejifunza leo hapa mchungaji aliponifumbua macho kwamba mimi niliolewa kwa mwanaume wa watu ambaye sikuweza kutubu, nilikuwa sijui. Leo mchungaji, Mungu amekutumia kwa ajili yangu mimi. Maana nimechukuliwa na yule mwanaume akaniweka kwenye nyumba yake. Nyumba yake hiyo ilikuwa ya kwao, walijenga na mke wake. Jamani, ni halali mimi nikakae? Lakini nilipookoka tu niliondoka, lakini nilikuwa too late, nimechelewa, mambo yameharibika. Mnanielewa? Kwa hiyo tengenezeni mapema, iweni macho, msishangae shangae. Kwetu tuliimbiliziwa kila kitu. Sisi kwa baba wote tulikuwa maskini, mchungaji. Hakuna ambaye alikuwa na uwezo. Waliojaribu kuwa na uwezo walikufa. Kuna kaka yetu mmoja alikufa 90 na ngapi? 97. Wakati nikiomba na nena kwa lugha, naletewa yule kaka alikuwa mkubwa wa pension Tanzania. Naambiwa Melkizedeki anakufa sifookoka, nenda Dar es Salaam kamwambie. Na sina hela, ikabidi nijitahidi niende kumwambia. Sasa kwa vile tulifungwa, haikuwezekana, ibidi afe. Mimi mwenyewe sikuwahi kupandishwa cheo hata siku moja, kama nilivyokusimulia mchungaji. 2006 hapa nilikuwa kazini. Nikawa nataka nipandishwe niwe mtu mzima, lakini yaliyonikuta yalikuwa magumu. Niko hapo Dar es Salaam, tulikuwa tunafanyia nani Msimbazi mitihani ya upgrading. Niko pale nilianza kuumwa. Kwanza Morogoro tuko kwenye semina. Nikiwa nimefunga siku 3. Nataka niwaambie tuliokoka, nimefunga siku 3, walituma juju. Likanipiga hivi. Nasikiliza wakanikuta nasinzia, kwa huyu mwenzetu vipi? Baadaye niko serious, wakanibebelea wakanipeleka huko. Kuja kujitambua saa 5 najiona kama maiti. Tukaenda Dar es Salaam siku ya Jumapili, Jumatatu yake tunafanya mtihani. Usiku ule ule nilifunga siku 3 tena kavu. Jamani, mikojo ilikotoka nilikuwa najikojolea. Haiwezekani. Kusudi kesho nifanye nini? Nisifanye mtihani, mikojo inatoka. Nikakemea, niko kwenye maombi siku 3 jamani. Nakamata katika kwa jina la Yesu nafanya nini? Haikuwezekana kwa sababu skadi ilikuwa kubwa kunizidi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Jumatatu nimeamka nikafaulu, nikakamata hiyo mikojo ikakataa, ika stop. Kufikia sasa Jumatatu natakiwa twende kwenye mtihani. Tayari nikatumwa skadi, nikawa kipofu. Sioni kabisa, kipofu blind kabisa. Wakanishikilia mkono kufika pale, wale wasimamizi sasa mmemleta kipofu huyu afanye nini? Mmemleta kipofu afanye nini? Nikasema nipelekeni tu huko nini, mikojo nimeshaombea imestop, haitoki tena. Sasa ni kipofu, nimekaa pale, wenzangu wako busy wanaandika, wanaandika kwako kwenye pepa. Mimi ndio naombea nitazame. Nikaomba sijui dakika ngapi, nikaona. Nilivyoona tayari biki iko wapi? Kama jiwe. Biki kama jiwe, haibebeki. Kwa hiyo jamani, ule mtihani ningefaulu kweli? Watu walishaenda mbali, kila kitu kimewekwa. Kwa hiyo ukiimbiliziwa unaweza ukawa kanisa la walokole, mambo hayaendi. Sisi tumeambiwa tutakopesha, hatutakopa, lakini shetani ametuweza. Lakini mtumishi wa Mungu asema tukikaa vizuri na Mungu akituombea, yeye ana upako wa kimungu, ana macho, tukawa watakatifu, tukadumu katika utakatifu, tutamwona Mungu kwa viwango vingine. Sisi ni matajiri, tutakopesha, hatutakopa. Mimi nimetoka Njombe jamani, ndugu zangu wamenileta hapa. Mimi najua nikitoka hapa nimefunguliwa kila kitu. Kila kitu nakuwa safi. Miguu haya yamenitesa toka 2014 hayo.
Nimetibiwa Muhimbili na magongo haya. Magongo. Nimetibiwa si Arusha, si wapi, mahospitali makubwa kubwa yote, lakini hakuna kitu. Leo nimekuja hapa, ni wakati wa Bwana. Najua hapa kuna kitu. Nikitoka hapo nitakuwa nakimbia. Kwa hiyo jamani, mmepata neema hapa, mna mtumishi mzuri. Sikilizeni, shikeni neno, maombi kama alivyofundisha mama hapa. Tutunze utakatifu, tuwe na umoja, mshikamano, tuwe watoa sadaka, tuwe na mshikamano. Tutamwona Mungu bila kukosa maombi, maana mwombaji ni msiri wa Mungu. Tutamwona Mungu. Kwa hiyo jamani, tunapoambiwa tuombee familia, inawezekana hujitambui, uliimbiliziwa, umelogwa, hujijui. Ndio hapa nawafumbua mimi mwenzenu nililogwa. Ningekuwa mbali sana. Hivi mwaka 98 nilichaguliwa kwanza UN. UN jina langu lilitoka, lakini nilibebwa kwa sababu tulishaimbilizwa baba kwamba tunakuwa maskini. Kila kitu kilikuwa kinakataa. Sasa jamani, tujikague. Tunapoambiwa tuombee familia, tuombee. Na kama ulimkosea mtu, utubu. Mimi nimetubu kwamba yule mwanamke niliolewa kwa mume wake bila kujitambua. Leo kwa mara ya kwanza ndio miaka 33 ya wokovu ndio nimetambua kwamba nilimkosea Mungu. Nikamwambia mchungaji, nilikuwa nimefungwa sijui. Kwa hiyo jamani, familia tuziombee kwa mzigo na Mungu awabariki.
Mmeelewa nikisema mambo mazito eh? Mnaelewa mambo mazito eh? Ipo neema inayokufungua macho unashangaa. Angalia, tatizo limemkuta baba yake, limekuja kumkuta yeye. Tatizo hilo la ndoa limeenda kumkuta mtoto wake, limeenda kumkuta mjukuu wake. Anasema anataka kuolewa na mme wa mtu, na bibi ambaye ndio huyu na yeye aliolewa na mme wa mtu. Na kuambia hivi, kama hatapatikana mtu atakayetegua mtego huo, mtego utawanasa kizazi hata kizazi. Na kuambia hivi, mahali hapa Mungu amepaweka mlima wa maombi, na hii Jumatatu ya Monday meditation, hakikisha hakuna uharibifu utakaopita kwenda kwenye kizazi kinachofuata. Kwa sababu hapa ukatae wewe, mchungaji ambaye Mungu ameniinua, nipo hapa kukuhudumia bure. Sijawahi kudai kusema kama hao wengine sijui nini. Hapa ni bure. Hadi chakula nimekuandalia utakula bure. Ukishindwa nauli niambie kwamba sina nauli, nitakulipia uje bure, ufunguliwe maisha yako, uende ukamtukuze Bwana. Sasa shida iko wapi? Shida iko wapi? Kwa hiyo tutahakikisha kwamba watu wanafunguliwa. Angalia, nakwambia hivi, wewe unayejijua kwamba ni salama, unayejidhani ya kwamba ni salama, subiria zamu yako ya kuingia pale itakapofika. Sawa sawa? Zamu yako ya kuingia pale itakapofika ndio zitajulikana ya kwamba ni salama ama sio salama. Sababu wengi watu tunajijua sisi ni salama, lakini tunajijua ni salama kwa sababu sisi hatujafanya chochote, hatuna maagano yote. Lakini huko nyuma sasa ndio kwenye shida. Ndio maana tunajidhani tuko salama, kumbe hatupo salama kwa ajili ya historia za nyuma. Haleluya. Ni wakati wa kuziharibu historia zote mbaya. Ni wakati wa kuwa na kizazi cha watu waliofanikiwa. Angalia huyu mama ananiambia hapa saizi na nyinyi mnamsikia. Baba yake ameimbilizia wasifanikiwe. Wasifanikiwe. Yaani unaweza usielewe kwa wale wanaotoka Njombe, wakina Mlelwa huko na kina nani wale wa Njombe wote wale. Mnajua sehemu moja inaitwa Nyumbanitu, si mnajua? Mnajua inaitwa Nyumbanitu? Mwingine yupo la. Unajua eh? Sasa mmiliki wa ile Nyumbanitu ndio baba yake mzazi wa huyu. Baba yake mzazi ndio mmiliki wa hiyo Nyumbanitu. Ananiambia pale. Nikasema sasa kama Nyumbanitu hapo ndio kiboko. Mvua isiponyesha hao jamaa Nyumbanitu wanashusha mvua. Ha! Ndio si mnajua historia ya Nyumbanitu eh?
Hapo mvua ikigoma, hawa jamaa wakiingia, wazee wa babake na anashusha mvua. Walishaendaga siku moja, si tukiwa pale Njombe, mvua haijanyesha, akasema jamani, wamewasha gari ile pale, wazee wanaenda nyumbani tu. Wakasema subirini. Kwani hata nusu saa ilifika, wingu limeanza kujikusanya. Wao wenyewe wameshindwa hata kurudi mvua lake. Limeletwa na nani? Na Lucifer. Watu wana mahusiano na Lucifer. Sasa anayemiliki hivyo baba yake wa yule na ameimbiliziwa. Niambie shughuli ya mjukuu inakuwaje? Anaona hapo, anaona nyota, anaona mwangaza. Halafu mjukuu sasa, angalia mambo yanaenda. Wajukuu siku hizi wanazaliwa mijini, wanakulia mijini, Vingereza vingi na maisha, hawawezi wakakaa na bibi yule akawasimulia kwamba kuna kitu kinaitwa nyumbani tu, babu yako wewe ni muhusika. Kwa hawajui. Wenyewe wanaona tu wamezaliwa Aga Khan, wamekulia Oysterbay. Hawajui kwamba babu yake ni mmiliki wa nyumbani tu. Ndio hata sisi tuko hapa. Kuna historia kubwa maisha yako huijui, imekushikilia. Ameongea mama vizuri sana. Na mimi huwa nafundisha kila siku. Nakwambia hivi, kuokoka sio mwisho wa mambo yote. Kuokoka ni mwanzo wa ushindi, lakini ipo safari. Ndio maana mama anasema hivi, kwa miaka 30 hakuwahi funuliwa macho yake kujua kwamba kuna mahali inabidi aombe toba. Leo anasema wakati tunaongea, alikuwa ananisimulia pale, anasema wakati tunaongea ndio naona Mungu ananisemesha kwa nguvu kwamba natakiwa niombe toba kwenye hiyo kona. Lazima uelewe. Utakuja hapa tutafundishana toba hapa. Na natamani, nilishawaambia wale wa Monday Meditation wiki iliyopita, natamani siku moja muamue tu mje Alhamisi, Ijumaa, mkae Jumamosi, Jumapili tuondokee hapa. Mtaondoka hata chini hapa kanyagiki. Nini maana yake? Tukae hapa tukufundishe uombe toba vizuri, hadi ya wanaume uliotembea nao waweke hapo mbele, ushughulike nao. Wewe unajisahaulisha tu, mimi sijui kama naitwa sijui Jofle, sijui Gofle, sijui. Sikiliza, wewe jisahaulishe tu, jidai hujui jina lake, lakini kinachokufuatilia hakikuachie tu kwa sababu umesahau jina la mtu uliyetembea naye. Hata ukisahau, angalia yule mama alishasahau lile jambo, lilisahau, lakini uharibifu haumwachii kwa sababu amesahau. Leo amekumbuka, ndio funguliwa yake. Kwa hiyo neema ya kukumbuka ikukute na wewe, ukumbuke mambo yaliyoshikilia maisha yako ili na wewe ufunguliwe. Kuna mtu mmoja nilikuwa namuombea, nashangaa namuombea Ichabod. Ichabod mnajua maana yake? Namuombea, hamna connection, uwepo wa Bwana haupo. Nikamwangalia, lakini saizi ameshaokoka, amekuwa mnyenyekevu sana. Lakini Roho wa Bwana akaniambia, akaambia huyu kashaiba waume za watu wengi sana. Ameiba waume za watu wengi kwa kudhamiria. Alishasahau. Ameokoka. Ukishaokokaga ni kama kuna vitu na visahau hivi. Sikiliza nikwambie, kuokoka unapewa access ya kuitumia damu ya Yesu ili uanze kuishughulikia mambo yako. Na ndio maana kwa kuwa damu ya Yesu iko pale, haimaanishi ya kwamba ukitenda dhambi automatically ile damu inamwagika inakutakasa. No. Hiyo damu ya Yesu iko pale, ukitenda dhambi lazima uifuate ile damu, ukisogelea kiti cha rehema kwa ujasiri mkubwa, uitumie ile damu kujitakasa. Kwa dhambi usipoitubia inakushikilia. Angalia Biblia inasema hivi, yeye ambaye ameshirikiana na kahaba yu mwili mmoja naye. Sawa sawa. Kwa nini maana yake? Kuna watu wanatembea kwenye uharibifu wa watu waliotembea nao kimwili. Hautafunguka mpaka uingie kwenye toba juu ya watu ambao umetembea nao kimwili. Ni vyema ukaandika orodha ya watu wote, hata kama ni 500, iandike. Waulize wale walioenda kule kwenye ile kambi ya mwanzo, walipoweza kuomba toba kikamilifu, nini kilitokea kwenye maisha yao?
Nguvu ya Mungu ilishuka. Muulizeni Martha Ndawisi alikuwepo na Beth Steven na wengine wachache. Waulizeni. Uwepo wa Mungu uliwashukia hawa hadi dereva mwenyewe anaathiriwa na uwepo wa Mungu. Nini maana yake? Kuna kazi kubwa sana Wakristo tunayo ambayo bado hatujaifanya. Lazima tuifanye, lakini tunahitaji muda. Tunahitaji haya mambo hayawezi kufanyika kwenye zile ibada ambazo tunahesabia nusu saa tuondoke. Haendi, haendi. Haya yanahitaji muda, kwamba wakati wengine mnaomba kule, mnapangua vitu vingine, mtu mmoja mmoja huko anapanguliwa ya kwake. Haleluya. Upo tayari kwa ajili ya wiki inayokuja? Simama kwa miguu yako sasa. Sema, Roho Mtakatifu, wiki ijayo ni ya kwangu, nipe neema. Wiki ijayo ninaenda kutengeneza yote yaliyosalia kwenye maisha yangu. Nisaidie Roho wa Bwana, nikakutane na utajiri wangu, nikakutane na mwenza wangu, nikakutane na amani yangu, nikakutane na ushindi wangu. Nipe neema katika jina la Yesu. Amen. Tulia. Baba, asante kwa ajili ya watoto wako ambao wapo tayari kwa ajili ya wiki inayokuja. Ninaomba nguvu zako ziambate pamoja na maisha yao. Watie nguvu Jehova, wapate kuwa na wepesi kuweza kuhudhuria Monday Meditation wiki ijayo. Baba, ninaomba kila atakayehudhuria iwe ni mwanzo wa historia mpya ya maisha yake. Baba, ninaomba ukatengeneze historia mpya kwa kuwasaidia watoto wako hao kutembea katika maarifa na hata mazoezi tutakwenda kuyafanya wiki ijayo. Baba, ninaomba yakawe ni ukombozi wa watoto wako hawa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen.